إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiendelea leo na fiqhi, kitabu chetu Alfiqhu Almuyassar, Albabu Rabi, mlango wa 4, fi zakati bahimati al-an'ami. Leo nazungumzia katika aina kuu nne za zaka, tukiacha aina tatu ambazo zimezungumza ni zaka ya bahimatul an'am, wanyama ambao wameitwa bahimatul an'am. Wa fihi masail, ndani yake kuna masala tofauti tutakayoona hapa katika zaka ya bahimatu al-an'am. Bahima wameitwa hivyo, tutaona hapa ndani kidogo, lakini jina la kwa maana buhmu, hawazungumzi lugha tunaweza kufahamu, wakaitwa bahima. Al-an'am wawe ni wale wanyama ambao wana sifa ya kutembea kwa miguu minne, tofauti na mbuzi, tofauti na bata au kuku na mfano wake. Anasema wa bahimatul an'ami, na hawa wanyama ambao kwao inatakiwa kutolea zaka ambao wameitwa bahimatul an'ami, hiya al-iblu, ni ngamia, walbaqar, na ng'ombe, walghanam, na mbuzi kwa aina zake zote. Kwa majina yanatofautisha kwa Waarabu wenyewe, lakini kija ghanam inakuwa jumla. Kwa hiyo kondoo anaingia humo, mbuzi wa kawaida anaingia humo. Anasema albaqaru yashmalu aljamus aidan, na ng'ombe anajumuishwa hata mnyama anaitwa jamus, au kwa lugha yetu sisi tunasema nyati, pia anaingia ni miongoni mwa bakar, awe tu ameingia katika sharti yao. Katika masharti yao ni awe saima, akiwa saima basi, lakini ngamia anaingia pia. Fahuwa naw'u min albaqari, naye ni aina ya ng'ombe huyu, pembe zake zinakuwa mara nyingi za kupinda. Walghanam, na ghanam yashmalu alma'iz wadhani, anajumuisha ma'iz na dhani. Ma'iz na dhani, hayote ni majina ya mbuzi.
Na hasa wa kondoo. Maiz ni kondoo ambao mara nyingi sana wana sifa ya kutoa maziwa kwa wingi kuliko sufu. Sufu yake inakuwa si nyingi, yani inakuwa manyoya yao laini sana, lakini pia wanatoa maziwa kwa wingi sana. Na dhani ni aina ya kondoo ambao wao wana sufu, yani nywele zao sufu yao ni kubwa zaidi kuliko maziwa, na wote hawa wanafaa kutoa zaka. Wasumiyat bahimatul an'am, na wameitwa bahimatul an'am liannaha la tatakallamu, kwa sababu hawazungumzi, hawatoi lugha tukaifahamu. Min al-ibhami, na inatokana na ibhami, ni maana ibhami wa huwa al-ikhfa, ni kuficha. Bahma, ibham, kuficha. Wa adam al-idah, na kutokuwa wazi, ndio maana akaitwa hivyo. Hiyo ndio maana kuitwa bahimatul an'am. Almas'alatu alula, masala ya mwanzo ambayo tunaanza kuiangalia hivi sasa katika zaka ya hawa wanyama ni shurutu wujubiha, sharti ya wajibu wa kutoa hiyo zaka ya hawa wanyama, ima ni ngamia au ng'ombe au mbuzi na mfano wake. Anasema yushtaratu liwujubi zakati fi bahimati al-an'ami shurutu taliya. Yushtaratu liwujubi az-zakati fi bahimati al-an'ami ash-shurutu ataliya, inashurutishwa wajibu wa zaka ya hawa bahimatul an'am, wanyama hawa ambao tumewataja, ngamia, ng'ombe na mbuzi. Sharti zifuatazo. Ya kwanza, antablugha al-an'am nisab ash-shar'iyya, hawa wanyama ni kufikia kile kiwango cha kisheria, niswabu yake, wafikie ile niswabu ambayo imewekwa kisheria. Wa hiya fil ibli khams, nayo kwa ngamia, basi ili ngamia utolewe zaka, mmiliki wake lazima awe na ngamia wasiopungua watano, kuanzia watano kwenda mbele, hapo atalazimika kutoa zaka. Wa fil baqari 30, na upande wa ng'ombe mmiliki wake awe na ng'ombe 30, wakiwa chini ya 30 hawana zaka. Wa fil ghanami, na upande wa mbuzi 40, amiliki mbuzi kuanzia 40 kuendelea mbele, wakishuka chini ya 40 hakuna zaka. Kwa hiyo niswabu ya hawa wanyama, ngamia ni watano, chini ya watano hakuna zaka. Ng'ombe ni 30, chini ya 30 hakuna zaka. Mbuzi kwa aina zake zote ni 40, chini ya 40 hakuna zaka. Liqauli Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kwa tamko lake Mtume Muhammad sallallahu alaihi aliposema, laisa fi maduna khamsi dhaudi sadaqa, hakuna chini ya ngamia watano. Dhaudi ni ngamia, anaitwa dhaudi akiwa na umri kuanzia 3 mpaka 10. Dhaudi chini, hakuna chini ya ngamia watano, hakuna zaka. Wal hadith, walihadithi Muadh, na hadithi ya Muadh anasema ba'athani Rasulullah sallama, alinituma mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wapi alinituma? Usaddiq ahla al-Yaman, nikachukue zaka kwa watu wa Yemen. Fa amarani an akhudha min al-baqari, akaniamrisha mimi nichukue katika ng'ombe, min kulli 30 tabia, kila ng'ombe 30 basi mimi nimchukue ng'ombe ambaye ni tabia. Tutamwona mbele kidogo kwa aina zake, ng'ombe tabia ni ng'ombe aina gani, lakini ikatakiwa achukue ng'ombe ambaye ni tabia.
Min kulli 40 musina, na kila ng'ombe 40 achukue musina. Tutaona mbele musina ni ng'ombe wa aina gani, lakini aina hiyo ya ng'ombe. Waliqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, idha kanat saimatu rajuli naqisa min 40 shat falaysa fiha sadaqa, ikiwa wale wanyama wa mtu wa kufugwa ambaye nao saima aliwamiliki mwenyewe, wako katika miliki yake, wanafugwa, wamepungua chini ya 40, yani mbuzi wamechukua chini ya 40, mbuzi 40, falaisa fiha sadaqa, basi hapo hana ruhusa ya kuchukua sadaka kwa kupungua 40. Kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama inatupa ishara kwamba maneno aliyosema mwandishi kwamba ngamia lazima wawe watano, lazima watano. Chini hapo hakuna, kama ilivyo hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ng'ombe kama alivyosema chini ya 30 basi huwezi kutoa zaka. Hadithi imethibitisha hilo. Lakini pia tumeona kwenye upande wa mbuzi, wanapotimia mbuzi 40 hapo utalazimika kutoa zaka. Kinyume chake huwezi kutoa zaka. Hadithi ya Mtume salama amethibitisha hilo kama tulivyoona. Kwa hivyo hiyo ni sharti ya kwanza ambayo inasema lazima niswabu shar'i iweze kutimia ndio uweze kutoa zaka ya hao wanyama, ikiwa ni ngamia au ikiwa ni ng'ombe au ikiwa ni mbuzi, basi niswabu yao ni hiyo. Ama sharti la pili, an yahula lil an'ami haulun kamilun inda malikiha. An yahula ala al-an'am haulun kamil, wapitie wanyama hawa mwaka mmoja kamili, inda malikiha, kwa yule anamiliki wanyama hao, wa hiya niswab, watimie mwaka, yani kamili kwa mtu anamiliki, wa hiya niswab, na hali ya kuwa wamfikie katika kiwango cha niswab. Li hadithi, kwa hadithi ya Mtume sallallahu anasema la zakata fi mali hata yahula alayhi haulu, hakuna zaka kwenye mali mpaka ipitiwe na mwaka. Kwa hiyo anaingia kwamba lazima mmiliki wake au amemiliki kwa uchache mwaka mmoja. Kama tangu uchukue hajafikisha mwaka mmoja, basi wapitiwe na mwaka mmoja wanyama. Namba tatu, antakuna saima, wanyama hao wao ni saima, wafugwa. Ikiwa mnyama huyo manake yuko kwake anajilia mwenyewe huko, hajachungwa na mtu, basi wanyama ni saima, wenye kuchungwa, wenye kufugwa. Wa hiya lati tara alkala almubaha, ni wale ambao wanakula nyasi ambazo si miliki wa mtu, nyasi mubaha halali ambazo zipo. Wa huwa alladhi nabata bifi'li llahi subhanahu wa ta'ala, ni nyasi ambazo zimeota kwa tendo lake Allah tabaraka wa taala, duna an yazra'u ahadun, kwa mtu alikwenda akalima akapatikana. Ni nyasi za kawaida ambazo zinaota wenyewe bila kulimwa na mtu wa binadamu. Fil hauli, kwa mwaka au akthara, au zaidi ya mwaka. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallama, wa fi sadaqatil ghanami fi saimatiha, na katika zaka ya mbuzi na katika wale ambao wanamilikiwa na chungwa. Idha kanat 40 ila 120 shata, ikiwa ni 40 mpaka 120 atoe mbuzi. Idha kanat 40 ila 120 shat. Wa qawluhu sallama, wa fi kulli ibilin saima fi 40 binti labuni, ikiwa ni 40 atoe binti labuni, nyama ambayo ni binti labuni. Fa in kanat tar'a aqalla alhawli, Yafaluha aktharuhu falaysat saima wala zakata fiha, ikiwa wanyama wamekula chini ya mwaka na wamefanya hivyo zaidi hapo, yani hawajafikia mwaka na wamefanya hivyo, wayafaluha aktharuha falaysat saima, hao watakuwa si wanyama wa kufugwa, wala zakata fiha, na wala si hawana haja ya zaka. Yani mmiliki wake hawakutimia mwaka katika kumiliki kwake, katika kuchunga kwake hawajatimia mwaka, hawezi kutoa zaka. Lazima iwe katika kuchunga kwake amekaa nao kwa muda wa mwaka, amewamiliki. Kuna umiliki wa mwenyewe na kuna kupita mwaka. Sasa katika kuwachukua na kuwachunga awanao, basi wawe wasiwakiwa chini ya mwaka bado hawezi kutoa zaka, lakini wakiwa zaidi ya mwaka, hapo ndipo anaporuhusiwa kutoa zaka, kwa sababu kwa wamiliki na wako chini ya mwaka, lakini kwa chini ya mwaka hawezi kutoa zaka. Alla takuna amila, sharti la nne, wasiwe wenye kufanya kazi ya wanyama. Wayalati yastakhdimu sahibuha fi harthi al-ardhi, ni wale ambao mwenye wanyama hao anawatumia katika kulima ardhi, kutifua ardhi. Wasiwe wanyama ambao wanafanya kazi, wanalimishwa na mfano wake, au nakli almatai, au kazi ya kuchukua mizigo, au hamli alathqali, au kuchukua mizigo, nakli almatai au nakli alathqali, mizigo mizito, au kuchukua bidhaa tu. Wanachukua bidhaa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au kazi ya kuchukua mizigo mizito. Liannaha tadkhulu fi hajati alinsani alasliya, na inaingia katika haja za damu za asili, kathiabi, kama vile nguo. Kwa ikiwa wameingia katika haja za kawaida za binadamu, hakuna tija zaidi ya matumizi kwa mwanadamu katika hali ya kawaida, basi hawatofaa, lakini ikiwa kinyume chake watafaa kutolewa zaka. Amma idha uiddat lilkirai fa inna zakata takunu fi ma hasala min ujratiha idha hala alayhi alhawlu. Ama ikiwa wameandaliwa kwa ajili ya kukodishwa, amma idha uiddat lilkirai, ikiwa wameandaliwa kwa ajili ya kukodishwa hawanyamao, fa inna zakata takunu fima yahsulu min ujratiha, kwa zaka itakuwa kile kinachopatikana katika ujira wake. Kuna wakati wewe labda umekodisha, si wako, lakini umekodisha, kwa hiyo zaka yake itakuwa kwenye yale malipo nayo yapata. Idha hala layl hawl, lakini sharti ikiwa itapitwa nini na mwaka. Almasalatu thania, masala ya pili, fi qadri alwajibi, kiwango cha wajibu. Fi qadri alwajibi, kiwango cha wajibu. Anasa qadru alwajibi fil ibli, tunaanza kiwango cha wajibu kwenye ngamia. Wa miqdaru zakati alwajiba, kiwango cha zaka ya wajibu fil khamsi min alibli, ngamia watano, shatun jadhaa, shatun jadhaa min aldhani au thaniya min almaiz. Ikiwa ngamia watano inakulazimu utoe zaka ya mbuzi ambaye ni jadhaa. Jadhaa ni mbuzi ambaye ameshadondosha katimia miaka minne, lakini aitwa jadhaa kwa sababu meno yake yamedondoka. Tunaona hapo mbele kidogo. Na dhani katika yani mbuzi jadhaa min dhani, atokana na kondoo huyo, aina ya kondoo huyo, au thaniyata min al-ma'iz, au atatoa kondoo aliyetimia miaka miwili na anakwenda mwaka wa tatu. Ngamia watano atatoa mbuzi jadhaa min adhani au thania min almaiz. Tumesema tofauti ya dhani na maiz au maiz ni ile quality na uzito. Huyu ana sufi nyingi sana na mzito. Huyu hapa maiz si mzito lakini mwepesi, lakini ana faida Nyingi ya kutoa maziwa. Sasa ikiwa atatoa mbuzi, ima atoe jadhaa minadhani, huyo mbuzi huyo kondoyo, au thania min almaizi, au thania maizi ambaye yametimia miaka miwili, huku miaka miwili, huku atatoa miaka minne. Wa fil 20 shatani, na wa fil ashri shatani, na ikiwa watakuwa ngamia 10 atatoa mbuzi wawili. Wa fil khamsi ashara thalatha shia, na 15 mbuzi watatu. Wa fil 20 arba shia, na 20 mbuzi wanne. Wa fi 25 ila 35, na 25 mpaka 35 atamtoa bintu makhadh min al-ibli, atamtoa ngamia anaitwa binti makhadh. Binti makhadh hiya ma tamma laha sana, ngamia huyo anaitwa binti makhadh alitimiza mwaka mmoja. Wadakhalat fi thania, sasa hivi ameshaingia mwaka pili, ametimiza mwaka mmoja, sasa anaingia mwaka, ameshaingia mwaka wa pili tayari. Kwa hiyo lakini mwaka mmoja ushakamilika, wa pili bado. Wasumiyat bidhalika, ameitwa hivyo lianna alghaliba anna umma qad hamalat, mara nyingi mama yake huyu ameshakuwa mjamzito, ndio maana anaitwa bintu makhadh, yani nyama huyu ngamia wa kike ambaye ni bintu makhadhi, mama yake ni mjamzito. Fahiya makhidh ay hamil, yani kabeba ujauzito. Fa ila yajidha, ikiwa amemkosa huyo bintu makhadh, ajzaahu ibnu labuni dhakari, itamtosheleza kumtoa ngamia ibnu labun ambayo ni dhakari. Kule bintu makhadh apatoe ibnu labun. Wa huwa ma tamma lahu sanatani, ametimiza miaka miwili. Wa dakhala fi thalitha, ameingia mwaka wa tatu. Wasumia bidhalika, ameitwa hivyo lianna ummahu, kwa sababu mama yake wada'at alhamla thani, kashajifungua mara pili, fil ghalibi, mara nyingi sana. Fa hiya dhatu laban, kwa hivyo yeye anakuwa na maziwa mengi kidogo. Wa fi 36 na 36 ila 45 mpaka 45, bintu labun laha sanatani, amtoe binti labuni sasa ambaye ametimiza miaka miwili, amtoe binti labun ambaye ametimiza miaka miwili. Sheria hii kaweka mwenye Mola mtukufu, hana yari mtu kwenye hili afanye kile ambacho Allah amemtakia afanye. Akifanya ziada khairi kwake, akipunguza kosa ni dhambi kwake. Lazima toe hivi au zaidi hapo. Zaidi manake ni mwenyewe. Wa fi 46 ila 60 hiqa, na ngamia wakitimia 46 mpaka 60 amtoe hiqa, ngamia aliyekuwa na jina la hiqa. Hiqa ni ngamia gani huyo? Wa hiya ma tamma laha thalathu sinina, ametimia kwa huyo ngamia, ametimia miaka mingapi? Ma tamma laha thalathu sinina, ametimia miaka mitatu.
Imekuja matama ndio ametimia.
Hiya ma tamma, ma hiyo si kataza, ma ismu mausul hiyo. Ma kuna ma nafi na kuna ma ismu mausul. Wa hiya ma tamma laha thalathu sinina, huyu ni yule ambaye ametimia miaka mingapi? Miaka mitatu. Wadakhat fi rabia, na ameingia mwaka wa nne. Wasumiyat bidhalika, ameitwa hivyo liana istahaqat an yatrukaha alfahlu, amestahiki hiyo kufuatwa na kupandwa na nani? Na dume. Ndio maana ameitwa hivyo. Waqila liana istahaqat arrukuba, wanasema wengine amestahiki kupandwa, watahmil na kubeba, anaweza kubeba mizigo na akapanda, ndio ameitwa hiqa. Lakini all in all ni hiqa ambaye ametimiza miaka mitatu na ameanza kuingia mwaka wa nne. Ni mitatu yote ishakamilika, kwa hiyo yuko kwenye mwaka wa nne. Na wanatafsiri kwamba ameitwa hika kwa sababu tayari anastahili kupandwa, au yeye mwenyewe wanampanda wapandaji kwa ajili ya safari au kubeba mizigo, kafikia kiwango hicho. Kwa hiyo atolee zaka hiyo kwa ngamia wanaofikia kwenye idadi ya 46 mpaka 60. Wa fi 61 ila 75 jadhaa, na kutoka 61 mpaka 75 amtoe jadhaa. Jadhaa ni nani huyo? Hiya Wa hiya ma tamma laha arba'a sinina, ametimiza miaka mingapi? Arba'a sinina, miaka mingapi? Miaka minne, arba'a sinina. Wa dakhalat fil khamisa, na ameingia mwaka wa tano. Wasumiyat bidhalika liana jadha'at muqaddamu asnaniha, ay asqatathu, ameangusha meno yake ya mbele. Yale meno ya mbele yameshatoka, ndio inaitwa jadha, jadha, maana kuangusha au kudondosha meno ya mbele. Wa fi 76 ila 90 binta labuni, na kutoka 76 mpaka 90. Kwa hivyo atamlazimu amtoe mnyama bintu labuni, ngamia huyo, sore, binta labuni, yani wawili hao. Tumesema bintu labuni ni alitimiza miaka miwili, eh? Sasa wawili hao alitimiza miaka miwili. Wa fi 76 ila 90 binta labuni, binta labuni wawili hao ambao wametimiza miaka miwili hao. Wa fi 91 ila 120, na kutoka 91 mpaka 120 hiqatani, atowe ngamia ambayo ni hiqa, lakini wao wangapi hao? Wangapi? Wawili. Na hiqa miaka mingapi katimiza? Mitatu kwenda 4. Fa idha zadat ala 120, wakizidi zaidi ya 120, fa fi kulli 40. Sasa wakizidi 120 mpaka hapo ushapewa hesabu, idadi hii mpaka idadi hii ngamia aina hii, idadi hii idadi hii ngamia aina hii. Sasa watakapozidi 120, fa fi kulli 40 bintu labuni, kila kwenye 40 utoe nani? Bintu labuni, eh? Kwa hiyo 120. Kwa hiyo wakienda 160 umeongezeka ngapi hapo? 40. Utoe nani? Bintu labuni. Nitakuwa na masuala baadaye kidogo hapa hapa. Wa fi kulli 50 hiqa, na wakiwa wakila wanapozidi 50 wanakuwa ngapi? Hiqa. Ina maana 120 ukiongeza 50 170, hapo utoe nani? Umeongezeka, utoe ngapi? Utoe nani hapo? Hiqa, na unyuma utaongeza na huko nyuma. Wadhalika lihadithi Anas fi kitabi sadaqa, na hiyo ni katika hadithi Anas kitabu cha zaka. Wa fihi fi 24 min al-ibli, ngamia 24, famadunaha min al-ghanami min kulli khamsi shat, kinyume chake katika ngamia, katika mbuzi kila watano anatoa mbuzi mmoja, ngamia watano anatoa mbuzi mmoja. Fa idha balaghat 25, wakifikia 25 ila 35, fa fiha binti makhadhi untha, atatoa binti makhadhi untha. Hadithi ishatangulia huko nyuma amezungumza. Kwa hiyo ndio miqdar ya zaka ya ngamia kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, na si mimi na wewe tuliopanga, bali ni mwenyewe Allah tabaraka wa taala kupitia mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ameyazungumza hayo. Na sisi si mara nyingi kumiliki ngamia, lakini tunasoma kujua, na ikitokezea mtu ana ngamia basi ajue utaratibu wake ndo huu. Aghlabu sisi huko sana tunamiliki ng'ombe au mbuzi, lakini sisi sana ngamia. Hata kama una ngamia basi sidhani kama unafikisha watano, tutakuwa na mmoja wawili, na huduma ndio hivyo hivyo, lakini si aghlab, lakini sheria ni hapo. Anasema wa hadha jadwal yubayinu kaifiyata zakati fil ibli, na kakuwekea jadwali hapo ambalo linabainisha namna ya kutoa zaka ya ngamia. Safi sana, yani ikhtisari ya haya kaweka hapa. Amekwambia al-adad, afu huko mbele akwambia al-miqdaru al-wajibu, kiwango cha wajibu. Akamwambia min 5 ila 9, kutoka watano mpaka 9 ni mbuzi huyo mmoja. Ngamia watano tunaanzia zaka hapo. Kwa hiyo wakiwa 6 mbuzi mmoja, wakiwa 7 mbuzi mmoja, 8 9 mbuzi huyo mmoja, 5 mpaka 9 mbuzi mmoja. Hadithi ilisema watano, wasipungue watano, na ikatuambia 10 kiasi fulani. Kwa maana hiyo fiki inatuambia 5 mpaka 9 mbuzi huyo, 10 mpaka 14 Shatani. 10 mpaka 14 ni mbuzi wawili. 15 mpaka 19 ni mbuzi watatu. 20 mpaka 24 ni mbuzi wanne. 25 mpaka 35 bintu makhadh. Nani huyo? Bintu makhadh. 25 mpaka 35 utoe bintu makhadh. Na 36 mpaka 45 bintu labun, utoe binti labun. Na 46 mpaka 60 utoe hiqa. Na 61 mpaka 75 jadhaa. Na 76 mpaka 90 binta labuni, wawili hao. 91 mpaka 120 utatoa nani? Hiqatani. Utatoa nani? Hiqatani. Swala, mimi na ngamia wangu 100 nitoe ni zaka yangu nitoe nini? Ngamia 100 na ngamia 100 nitoeje zaka yangu mie? Eh? Hapana, sikiliza. 91 mpaka 120 unatoa hiqatani. Sawa? Kwa hiyo kikizidi hapo kwenye kila 40 ushaambia, kwenye kila 50 nakwambia mimi na ngamia 100. Eh? Natoa nini? Asante sana. 91 mpaka 120 baina hapo pote hapo unatoa hikatani. Kinyume chake maana bintalabuni wakiwa 90, kwa hiyo 80, 79, 80, 82, 80 mpaka 88 mpaka 89, hapo wote unatoa nini? Unatoa binta labuni. Hiyo ndio miqdar alwajibi ambayo imewekwa hapo ya zaka. Naam, tuadhini. Tayeb. Anasema famazada ala 120 falwajibu fi kulli 40 bintu labuni wa fi kulli 50 hiqa. Kinachozidi zaidi ya 120 falwajibu fi kulli 40, wajibu kila kwenye 40 binti labuni, wa fi kulli 50 hiqa, na kila 50 utoe hiqa. Qadru alwajibi fi albaqar, kiwango cha wajibu kwenye ng'ombe. Yajibu fi 30 baqara ila 39 tabi'u, ni wajibu kwenye ng'ombe 30 mpaka 39 tabi'u. Utoe ng'ombe aina gani? Tabi'u. Wa hiya ma tamma lahu sanna, ni yule aliyetimiza miaka 10. Katimiza kwa huyu bwana, huyo miliki katimiza miaka 10. Mwaka mmoja. Wasumia bidhalika liana yatba'u ummahu, kaitwa hivyo kwa sababu afanya nini? Anamfuata mama yake, anamfuata mama yake. Wa fi 40 ila 59 musinna, na kutoka 40 mpaka 90 mpaka 50 ila 9 mpaka 59 atoe musinna. Musinna ng'ombe ambaye ni musinna. Ni upi ng'ombe musinna? Wa yamatama laha sanatani, katimiza ng'ombe miaka mingapi? Miaka miwili. Wasumiyat bidhalika liana tala'at laha asnani, kaitwa kwa sababu meno yashafanya nini? Yashatoka meno yake mbele hayo. Wa fi 60 ila 9 wa 60 tabiani, kutoka 60 mpaka wa fi 60 ila 9 wa 60 mpaka 69 tabiani atatoa wawili wale tabiani mwaka mmoja, lakini atatoa wawili. Wa fi kulli 30 tabi'i, na kwenye kila 30 atoe ngapi? Tabia moja. Wa fi kulli 40 musina, kila kwenye 40 atoe musina. Wa hakadha mahma balaghati, na hivyo hivyo kadiri atakavyoongezeka, atakapofikia kwenye kila 30 atoe nani? Tabia. Na kwenye kila 40 atoe nani? Musinna. Wadhalika lihadithi Muadh radhiyallahu ta'ala anhu wa fihi fa amarani an akhudha min al-baqari min kulli 30 tabia wa min kulli 40 musinna, kanihimiza nichukue kwenye ng'ombe kila 30 nichukue tabia na kila 40 nichukue nani? Musinna. Hapo ameweka jadwal Ambalo linadhihirisha hicho ambacho amekizungumza, al-adad, al-qadru al-wajib, idadi na kiwango cha wajibu. Min 30 ila 39 tabii, kutoka 30 mpaka 39 atoe tabia mmoja, atimiza mwaka mmoja. 40 ila 59 musinna, miaka miwili hiyo. 60 mpaka 69 tabiani, wawili hao. 70 mpaka 79 tabiu wa musinna, atoe tabia na musinna. Fama zada fa fi kulli 30 tabii wa fi kulli 40 musinna, kinachozidi hapo kila 30 tabii na kila 40 tu atoe musinna. Tunamaliza darasa yetu ya leo kwenye upande wa wanyama ambao ni kondoo au mbuzi au mfano wake. Qadru wajibu fil ghanami wa yajibu fil 40 min al ghanami ila 120 shat, atoe mbuzi moja. Wa fi 121 ila 200, na 121 mpaka 200 shatani, mbuzi wawili. Wa fi 201 ila 300, 201 mpaka 300 thalathu shia, mbuzi watatu. Thumma tastaqiru alfaridha fiha baada hadha almiqdari, kisha itapatikana au itatulia fardhi fiha baada hadha almiqdari, fayakunu fi kulli mia shatin mahama balaghat. Kwa hapo sasa kwenye kiwango hicho cha 300, kwenye kila 100, fayakunu fi kulli mia shat, kila wakiongezeka 100 unaweka mbuzi hiyo moja. Mahama balaghati, itakwenda hivyo kwa kadiri itakayofikia. Sasa pima tu kila 100 watakuwa ni mbuzi moja. Ikiwa hawakufika 100, mfano 350, ikiwa hawakufika 100 basi utatoa wale wale wa tatu, lakini lazima wafike 100 ndio utaongeza mbuzi moja. Asante sana. Wadhalika lima jaa fi hadith Anas fi kitabi sadaqa fi wa fi sadaqati al-ghanami wa fi sa'imati idha kanat 40 ila 20 wa 100 shat, fa idha zadat ala 120 ila 200 shatani, idha zadat ala 200 ila 300 ila 300 fa fiya thalath, fama zadat ala 300 fa fi kulli 100 shat, kwenye kila 100 utatoa mbuzi mmoja. Al-adad min 40 ila 120, alqadar alwajibu ni shatu mbuzi mmoja. 121 mpaka 200 shatani, mbuzi wawili. 201 mpaka 300 thalathu shia, mbuzi watatu. Fama zada la dhalika fa fi kulli 100 shatu, wakuzidi zaidi hapo kila 100 utoe mbuzi mmoja. Na sisi tunamiliki sana wanyama kama mbuzi, ng'ombe tunao, basi watu hawaoni ili swala kama ni wajibu. Kama hujatoa, tumesoma hadithi huko nyuma, hatari iliyoko mbele yako hapa duniani, lakini akhera ni hatari kubwa zaidi. Kwa hiyo tufike hapa inshallah taala na darasa yetu ya fiqh katika upande wa zaka ya wanyama. Tutakuja endelea tena katika darasa inayofuata, masala inayofuata, sifa inayostahiki ya wajibu katika hicho ambacho tunatakiwa tukitoe, sifa ya hao wanyama na mazingira yao. Inshallah darasa inayofuata biidhnillah tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.